Kwenye michezo ya ligi kuu. Isivyo bahati, takriban michezo minne ya ligi kuu hamjafanikiwa kupata ushindi dhidi ya Young Africans. Lolote la kuwaambia mashabiki wa Simba kwamba huu mnautaka?
Tunaenda kuanza maandalizi ya mchezo huu. Maandalizi yetu ndiyo yatakayo determine tutakuwa na mchezo gani siku ya tarehe 8. Kwa sasa itakuwa ni mapema mno kuanza kuzungumzia huo mchezo kwa sababu bado hatujatengeneza hata roadmap ya kuelekea katika mchezo huu. Tumerejea hii leo, vijana wanakwenda kupumzika kidogo siku ya leo. Kesho Jumatatu, Mwenyezi Mungu akitupa salama, ndiyo tutaamkia Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza rasmi sasa programu ya mazoezi na maandalizi kuelekea katika mchezo huu. Tutakapoanza maandalizi, tutakapowaona vijana wetu namna ambavyo wamehemkwa kuelekea mchezo huo, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema sasa mchezo huu tunaingia kwa namna gani. Lakini tunachoweza kusema tu ya kwamba tunakwenda kucheza mechi yenye umuhimu sana tarehe 8, tunakwenda kucheza mechi kubwa mno tarehe 8, tunakwenda kucheza mechi ngumu mno tarehe 8.
Mara ya mwisho wakati unaondoka hapo ulisema kwamba ubingwa wenu upo kwao semaji. Bado kauli hujaifuta.
Ubingwa wetu wanao wao.
Bado mko pale pale. Mbali na kumkosa Kamara, jana alianza Ali Salim lakini akafanya vizuri, akaondoka na clean sheet. Wanasimba wanatamani kujua hali ya Musa Kamara ikoje, lakini mbali na yote pia kuwatoa hofu kwamba Ali bado mwenyewe mlango mzuri.
Musa Kamara amepona pamoja na Che Malon amepona.
Taarifa rasmi. Watu walikuwa na hofu.
Hofu ondoa,
Waondoe hofu mashabiki wa Simba. Kwa hiyo pengine tutawatarajia sio katika mchezo huu.
wamepona. Mtu akishapona
Ahmed.
Walikuwa wanasema huenda ilikuwa mtego kwa Simba kutoa taarifa ile kwamba majeraha wanakosa mchezo, lakini kuna lolote semaji
kinachobaki. Swali ukosa kweli mchezo, sasa mtego uko wapi? Au
kwamba mlitega kuwapumzisha hao wachezaji.
hapana, hapana, walikuwa na majeraha wakapumzika. Wameumia uwanjani pale, kila mtu kaona kwenye mechi na Azam. Yes.
Mkiwa mnaelekea kwenye mchezo huu semaji, hakuna pia pressure yoyote kwa sababu mtu mliyekutana naye amewafunga mara 4 mfululizo. Pengine wachezaji pia wao
Baada ya kuanza maandalizi yetu kesho, ndio tutajua ama tutapima pressure yetu ili tujue tuna pressure kubwa ama ndogo kiasi gani. Lakini kwa sasa bado tuna limbi la furaha ya kumfunga Coastal Union. Kwa bado hatujaanza kufikiria mchezo wa tarehe 8. Mpaka tutakapoanza maandalizi yetu kesho tutajua sa pressure yetu iko kiasi gani. Cha muhimu wewe tembea na kipimo cha pressure utupime.
ni wapime pressure yenu, mtakuwa tayari semaji?
Tupime, tupime, tupime.
Ahmed, wanazungumza kwamba tarehe 8 ni fainali ya ligi kuu, yaani atakayeshinda tarehe 8 ndo ambaye anakwenda kutoa kombe la ligi kuu NBC. Na nyie kwenu mnaliona ile kwamba tarehe 8 mnakwenda kucheza fainali?
Tarehe 8 ni mechi ambayo imebeba vitu vingi sana sana, ama imebeba vitu vyote. Hatma, heshima, mustakabali, kila kitu kitapatikana tarehe 8. Kwa hiyo tuacheni tuanze maandalizi kuelekea tarehe 8 ili tukapate kila kitu kinachopatikana tarehe 8.
Mpanzu umempa jina jipya, naona mnamuita Volcano semaji. Hebu tufafanulie hapo kwenye Volcano na Mpanzu. Maana mwanzoni kuna pia nabii na
Volcano anaitwa hivyo, Elie Mpanzu Volcano.
yaliyomo ndani na Volcano yanashabihiana na Mpanzu.
Kama ushawahi kuiona volcano ikiwa inafumuka, utaelewa maana ya Elie Mpanzu kuwa volcano.
Na tarehe 8 atakuwa.
Sina hakika.
Kuna hakika hapo.
Anaweza kwenda kwao kupumzika, si anafunga Ramadhani,
Na Kibu Dennis Prosper Kandaje mnamwita.
yuko salama kabisa.
Yuko sawa sawa. Fitness.
100%.
Lolote kwa mashabiki wa Simba.
Tumemaliza vita na Coast, lakini kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wa Arusha na kanda kaskazini kwa ujumla. Jana wamekuja kwa wingi mno uwanja wa Sheikh Amri Abeid na wamehanikiza mwanzo mwisho. Kusema kweli, Arusha ni kitovu namba 1 cha Simba Sports Club.
Namna ambavyo watu wamekuwa wakishaukwa na timu yao, wakiipambania timu yao Arusha na kanda kaskazini ni fantastic. Tumemaliza vita na Coast, tunaelekea vita ya tarehe 8. Wanasema chura hafundishwi kuogelea na wala mbwa hafundishwi kubweka.
Kuweka
Tarehe 8 kila mwanasimba anajua kitu gani cha kufanya. Tukutane Benjamin Mkapa, twende tukaamue mustakabali wetu msimu.
ubaya ubwela safari hii semaji utafanya kazi kwenye mechi eh?
Fanya kazi, fanya kazi,
Mbona kama kuna kitu unatamani kukisema lakini au unahofia semaji kumaliza maneno
fanya kazi ubaya ubwela,
yasije yakajirudia semaji
fanya kazi ubaya ubwela.
eh?
Shida yenu mmewahi mno kuniuliza haya maswali ya tarehe 8.
Leo tarehe 2 unajua siku hazigandi.
Bado 7.
Ya mwisho ile.
Siku hazigandi.
Sio kwamba tumewahi, tunajua hii ya mwisho.
Hii ya mwisho hii pengine usiongee
Hii kukuona tena mpaka dakika 90.
mpaka dakika 90.
Na nikaa wiki nzima nisiongee,
Tena dakika 90 hiyo wakatupostia tu.
si nitakufa?
Eh? Kumbe utazungumza mengi.
Yaani wiki nzima nisiongee?
Kuhusu dabi.
Siwezi, nitachanganyikiwa na kwa chini. Kwa hiyo tutaonana.
Sasa.
Shukrani sana. Turuhusu
Tukafuturu eh?
saa hizi kusemaje?
Ah, muda bado. Arusha tunawahi kufuturu.
Ndio kwanza saa 4.
Vizuri. Ramadhani isiishe. Huo na vibe hivyo kila siku.
Kumbe napenda ni Shukrani sana.
Vibaya mno. Diego,
Ndio michezo ya ligi kuu. Isivyo bahati takriban michezo minne ya ligi kuu hamjafanikiwa kupata ushindi dhidi ya Young Africans. Lolote la kuwaambia mashabiki wa Simba kwamba huu mnautaka?
tunaenda kuanza maandalizi ya mchezo huu. Maandalizi yetu ndiyo yatakayo determine tutakuwa na mchezo gani siku ya tarehe 8. Kwa sasa itakuwa ni mapema mno kuanza kuzungumzia huo mchezo kwa sababu bado hatujatengeneza hata roadmap ya kuelekea katika mchezo huo. Tumerejea hii leo, vijana wanakwenda kupumzika kidogo siku ya leo. Kesho Jumatatu, Mwenyezi Mungu akitupa salama, ndiyo tutaamkia Mo Simba Arena kwa ajili ya kuanza rasmi sasa programu ya mazoezi na maandalizi kuelekea katika mchezo huu. Tutakapoanza maandalizi, tutakapowaona vijana wetu namna ambavyo wamehemkwa kuelekea mchezo huo, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema sasa mchezo huu tunaingia kwa namna gani. Lakini tunachoweza kusema tu ya kwamba tunakwenda kucheza mechi yenye umuhimu sana tarehe 8, tunakwenda kucheza mechi kubwa mno tarehe 8, tunakwenda kucheza mechi ngumu mno tarehe 8.
Mara ya mwisho wakati unaondoka hapo ulisema kwamba ubingwa wenu upo kwao semaji. Bado kauli hujaifuta.
Ubingwa wetu wanao wao.
Bado mko pale pale. Mbali na kumkosa Camara, jana alianza Ally Salim lakini akafanya vizuri akaondoka na clean sheet. Wana Simba wanatamani kujua hali ya Musa Camara ikoje, lakini mbali na yote pia kuwatoa hofu kwamba Ali bado ni mlango mzuri.
Musa Camara amepona pamoja na Che Malone amepona.
Taarifa